فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
الرحمن الرحيم. فإذا قيل لك من ربك فقل رضي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بلامه وهو معبود ليس لمعبود سواه. والدليل قوله تعالى الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sualu ma tauhidu, ni nini maana ya tauhidu? Je, jawabu huwa ifradullahi bin ibada, nayo ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa ibada. Wadalilu qauluhu taala, na dalili yake neno ya Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa, sikuumba majini na watu illa liyabudu, ila waniabudu. Faiza qila laka, pindi utakapouliza, ma usulu salasatu, ni ipi misingi mitatu, allati yajibu ala insani, ambayo wajibu.
لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala na salamu zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alizi na sahbaze na Waislamu watakaofuata mwenendo kwa wema hadi siku ya malipo. Tunazitoa shukrani kwa kweli, ni jambo adhimu na kuwapongeza kina mama wa kundi la dawa kwa jitihada na harakati zote ambazo wanazoziendeleza kwa minajili ya kuendeleza Uislamu. Hili ni jambo ambalo sisi kama binadamu tunastahili kuwaunga mkono kwa hali na mali, na hizi jitihada wanazifanya si kwa sababu ya kujifaharisha ama kujionyesha, wanazifanya jitihada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yoyote ambaye anayepambania jamii ili isonge mbele, huyo ndiyo mtu ambaye anafaa kuungwa mkono na kuweza kuwekwa karibu sana na nafsi zetu. Lakini leo baadhi imekuwa ni vigumu kuweza kuwaunga mkono wale ambao tunawaona wana manufaa na jamii, tofauti na kuwawekea uadui na kuwazagaza habari zisizokuwa za kuvutia. Kwa hiyo kina mama Wa Maramvya na kina baba wa Maramvya, hili eneo ni la kwenu na nyinyi ndio mnaloongoza. Kwa hiyo jitahidini sana, baada ya kina mama kundi dawa kufanya juhudi za kuweza kupata hili eneo na kujenga msikiti pamoja na madrasa. Sasa kazi kubwa ibakie ni kwenu. Jambo tutakalo kuombeni nyinyi ni kuweka amani na mshikamano kwa kuendeleza jamii ya hapa Maramvya ya Kiislamu. Nadhani kijana katusomea aya hapa alivyokuja mbele, akasoma aya katika surati Yasini, ni sura ya 36, takriban kuanzia aya 58, lakini alipofikia Mwenyezi Mungu aliposema baada audhu billahi minashaitani rajim, alam ahada ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an yabuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu taqilun. Nasikia ujumbe, hizi ni aya na kutumeni mwende mkazisome kuanzia aya ya 60 hadi 63 kama sijasahau. Mtazipata katika sura 36 surati Yasin. Ni sura maarufu sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema alam ahada ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan. Je, hivi sikukutahadharisheni enyi wanadamu na shaitani, msimfuati, hakika yeye ni adui aliye dhahiri kwenu. Wa anibuduni hadha siratin mustaqim, na mniabudu mimi Mwenyezi Mungu, hakika hii ndiyo njia ilonyoka. Walaqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu taqilun, bila shaka aliwapoteza wengi miongoni mwetu, alipata kundi kubwa akawapoteza. Je, hamkuwa na akili? Hamkutafakari? Kwa hiyo hizi ni nasaha ambazo tunazozitoa. Kwa kweli jitihada hizi zimefanyika, ni jambo ambalo tunaomba kabisa Uislamu hapa Maramvya na wao pia vile vile uonyeshe juhudi ili uweze kusonga mbele. Na jambo la jamii, kila siku tunapiga kelele, lisiandikwe jina la mtu, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya mataasisi, baadhi ya association ama organization zimefungua vitu, alafu unakutana vitu vile vimeandikwa katika jina la uongozi, katika jina la kiongozi, alafu lile jina la kiongozi atakapofariki inakuja kuwa ni milki ya warithi wake, warithi ndio wanakuja kurithi. Sasa hichi ni kitu ambacho hatutaki kitokee. Tunataka jamii liandikwe jina la jamii kwamba hili eneo hili, huu msikiti ni msikiti wa jamii, sio msikiti wa mtu fulani au sio eneo la mtu fulani. Hatutaki liandikwe jina la mtu, kwa sababu itafikia mtu kufariki, baadaye familia yake ije kudai mirathi, sema huu msikiti na madarasa vyote ni vya kwetu. Kwa hiyo hizi jitihada zimefanyika, kwa kweli tunazitoa pongezi kubwa sana. Nadhani Sheikh Zuberi ni mmoja katika watu ambao wanatufahamu. Tumekuwa katika kundi la dawa toka tungali wadogo mpaka leo tumekuwa watu wazima. Wametulea walimu zetu, mashehe zetu, Sheikh Ibrahim akiwepo, Sheikh Abdul Shakur akiwepo. Yaani sisi ndio tulikuwa vijana wadogo sana katika kundi la dawa. Miaka 10, 12, 13 ndio tumeanza. Na hizi harakati tulikuwa tukizifanya katika njia moja ama nyingine kwa ajili ya kuendeleza Uislamu. Sasa tunafurahishwa na kitendo kama hichi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kina mama malipo yaliyokuwa mazuri.
Alayhi wasallam. Waheshimiwa wageni, viongozi wa dini na serikali, ndugu Waislamu wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo hii tumekusanyika hapa kwa tukio la kihistoria na la baraka kubwa, uzinduzi rasmi wa jengo jipya la Maramvya linalomilikiwa na Association des Femmes Musulmanes pour la Solidarité et Développement Amusodeco. Kwa Kiswahili ni shirika la wakina mama Waislamu kwa mshikamano na maendeleo ya jamii. Historia ya shirika hili inaanzia mbali pale lilipoanza kama kundi dawa la wanawake, kundi dogo la kina mama waliounganishwa na imani, mshikamano na hamu ya kutekeleza maendeleo ya jamii.
Kwa juhudi, subira na msaada wa Mwenyezi Mungu, leo tunaliona kundi hili limekuwa na kusajiliwa rasmi shirika kama Amusodeco, shirika linalosimamia kidete kwa ajili ya mshikamano wa wanawake Waislamu na maendeleo ya kijamii. Kwa harakati zao leo hii tunashuhudia matunda yake. Jengo jipya la Maramvya, ndani yake kuna msikiti wa kuendeleza ibada na mafunzo ya dini, madrasa ya kulea watoto vijana katika elimu ya Kiislamu na miradi mingi ya maendeleo ya dini na jamii ambayo bado ipo njiani. Kwa hivyo uzinduzi huu sio mwisho, bali ni mwanzo wa safari kubwa zaidi. Ni mwito wa mshikamano na msaada wetu wote, kwani jengo hili na harakati za shirika hili zinahitaji ahadi na michango ya kila mmoja wetu kwa ajili ya maendeleo ya wanawake, watoto na jamii nzima. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie mshikamano, atutie nguvu katika dini na ajalie jengo hili na miradi yake kuwa chemchemi ya elimu, mshikamano na maendeleo kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Ndugu zangu Waislamu, nakushukuruni kwa ujio wenu, mmetuitika, hamkujali umbali wa hii nafasi. Allah akupeni kila la kheri na akulipeni mema duniani na akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rehma na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na maswahaba zake na watu wa nyumbani kwake na Waislamu wote atakayefuata mwendo wake hadi siku ya mwisho. Tunaomba na sisi tuwe miongoni mwao. Kwa kweli ndishimye kubona twazindukiye hano, naho twacerewe muratubabarira, twahuye n'ingorane zijya no hino. Ni ukuri ndafise umunezero utagira inangere kubona ukuntu kundi dawa abakenyezi b'abayisilamu bateye intambwe. Iki ni ikintu ciza cyane twifuzaga yuko abakenyezi bose b'abayisilamu bakwiyungana bakaba ahantu hamwe, tugakora iki kizohitirirwa icy'umukenyezi w'umuyisilamu mu Burundi. Ni ukuri ndabakeje, ndabakeje, Imana ikomeze kubazigama n'ibindi bikorwa mubandanye aho mugeze. Ni ukuri turi inyuma yanyu. Iki kintu kiranejereje cyane, kiranshimishije cyane kubona intambwe mumaze kugezamwo. Ni ukuri turi inyuma yanyu, ndaza kugishikana ku bari hejuru yanjye, ndababwire yuko nahashitse, nabonye ibintu ari byiza, ni iterambere ryiza cyane mu gihugu cyacu, ni iterambere ryiza cyane muri kominote y'abayisilamu mu Burundi. Murakoze, turi kumwe, turi kumwe. N'ukuri kubona uyu munsi mwuguriye icese iki kigo cyanyu Masjid Marwa, nukuri kiranejereje cyane. Turi kumwe namwe, icyo muzoshaka cyose kudodora mu muryango w'abayisilamu muri COMIBU tuzogishikana. Nta byinshi mfise mvuga. Na salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.